Uangalie kwenye ubao kuna vielezi. Unaona kwa mwisho? Vielezi. Kiulizwa kielezi ni neno ambalo hufafanua kitenzi kwanza, hufafanua pia kivumishi na kielezi kingine. Nini kinakusumbua huko nyuma? Kiti hakigusetili vizuri. Kwa hivyo angalia vizuri, kielezi hufafanua au unaweza kusema uelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Na kuna aina hizo nne tu pekee. Aina za vielezi ni hizo nne. Kuna vielezi vya wakati, vya idadi, vya mahali na namna. Namna pia huitwa nini? Jinsi. Tuanze na vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati huonyesha wakati kitendo kilitendwa. Kilitendwa wakati gani? Je, kilitendwa jioni au kilitendwa jana au wakati ni upi? Kwa mfano katika sentensi unaweza kusema mama alifika jana. Alifika si ni kitenzi? Jana itakuwa ni kielezi, kinaelezea kuhusu kitenzi. Alifika lini? Jana, si ndio? Pia unaweza kupata kielezi kama sentensi kama vile mwalimu alifika kabla ya wanafunzi kuondoka. Kwa hivyo inaelezea kuhusu kufika, na hapo kielezi kinakuwa ni kabla ya wanafunzi kuondoka. Pili, kuna kielezi cha idadi. Idadi hapa inakwambia kitendo kilifanyika mara ngapi, kilifanyika mara ngapi, kwa kiasi gani au mara ngapi, vile unataka. Inaweza kuwa wakati mwingine ni mara ngapi au kwa kiasi gani. Na wakati tunazungumzia kuhusu kielezi hiki cha idadi, kuna aina mbili ya vielezi vya idadi. Kuna idadi kamili na idadi ya jumla. Idadi kamili unaambiwa nambari taslim, lakini jumla unatajiwa tu kwa kijumla. Kwa mfano unaweza kusema hivi, sikiliza vizuri. Hii ni mara ya pili kumtembelea. Ni mara ya pili kumtembelea. Hapo mara ya pili itakuwa ni kielezi cha nini? Kielezi cha idadi. Idadi gani? Kamili. Si ni mara ya pili? Haya. Au unaweza kusema wao hututembelea mara kwa mara. Si ni jumla? Mara kwa mara, hajabainisha. Au unasema yeye atacheza tena na tena. Tena na tena ni jumla. Au unasema nitampenda daima dawamu. Umesema utampenda mpaka lini? Umesema utampenda mpaka miaka ngapi? Hapo umezungumzia jumla, si ndio? Ndio maana unasema milele, hujabainisha. Ukisema nitampenda mara tatu tu. Unajua mahali uko, unajua mahali ambapo unaegemea. Kwa nini unakohoa? Nini kinakuumiza? Nenda kanywe maji. Kwa nini unakohoa? Mbona sasa hivi wasichana wakiwa hapa watu wengine huwa wazungumzi, mara hii Emmanuel umeanza sasa kukohoa. Nikizungumzia unakohoa nini? Kisha kuna vielezi vya mahali, na vielezi vya mahali huonyesha kitendo kilitendekea wapi, sehemu gani, kilitendekea sehemu gani. Na ndio maana pale nikakuandikia vile viambishi vya po, ko, mo, si ndio? Nitaenda aliko, ile ko inaonyesha sehemu, ni kielezi cha mahali.
Au unaambiwa mgonjwa alipelekwa hospitalini. Hospitalini ni kielezi cha mahali. Kumbuka hospitali ilikwambia hospitali ikiwa peke yake ni nomino, si ndio? Ikiongezwa ni inakuwa kielezi. Unaelewa? Alipelekwa wapi? Hospitalini. Kwa hivyo hicho ndio kielezi cha mahali. Kisha mwisho kuna vielezi vya namna. Huonyesha jinsi kitendo kilifanyika. Kilifanyika kwa namna gani? Kwa sababu nilikuambia wakati mwingi vielezi hufafanua vitenzi. Angalia pale kuna aina ngapi ya vielezi vya namna? Sita, si ndio? Kuna namna vikariri, namna halisi, kuna namna nini tena? Kuna namna mfanano, hali, ala na viigizi. Kwa hivyo wakati unaanza kuzungumzia vielezi vya namna vikariri. Vikariri ni kurudia rudia. Nataka ukumbuke hivyo. Vikariri ni kurudia rudia. Unasema chakula kilipikwa ovyo ovyo. Si hujasema ovyo, umesema ovyo ovyo. Ama unasema anatembea shagala bagala. Umerudia. Ni vikariri, unakariri, unarudia rudia. Si wewe unaambiwa unakariri shairi. Na si unashinda wakati mwingi unarudia rudia. Aha, vizuri. Pili, kuna vielezi vya namna halisi. Na hivi vya namna halisi havitokani na vielezi vingine. Viko peke yake. Kwa mfano unasema yeye amesoma sana, amesoma sana. Si umesema sana? Haitokani na neno lingine. Au unasema amekimbia sana. Sana pale ndiyo kielezi cha namna. Au kuna namna mfanano. Mfanano ni kufananisha. Mfanano unafananisha. Unasema anatembea kitausi, ina maana kuwa na maringo. Anatembea kitausi, yani kama tausi. Au unasema anatembea kijeshi. Ina maana kuwa anatembea kama wale askari wa jeshi. Au unaweza kusema anaongea kikasuku. Anaongea sana kupita kiasi kama kasuku. Kisha kuna vielezi vya namna hali. Yaani kitendo kilitendeka katika hali gani? Je, upesi. Hali unazungumzia kitendo kilitendeka katika hali ya upesi au hali ni gani? Je, ni taratibu, ni mbio? Unasema alitembea upesi. Au mtu anaweza kutembea mbio, si ndio? Unaona anatembea mbio. Kisha kuna vielezi vya namna ala. Ala ni kitumizi, kifaa kinachotumika kufanyia tendo fulani. Alipika kwa sufuria, unapigia mstari nini? Kwa sufuria. Si ni kifaa alichotumia? Alikata nyama kwa kisu. Kwa kisu inakuwa ndio kifaa alitumia. Vielezi vya namna viigizi. Viigizi unajua vinaiga sauti. Si unajua tanakali za sauti? Unasema shilingi zile zilianguka sakafuni. Ndo. Alianguka matopeni. Unapaswa kusoma viigizi tena, hapo unatudanganya. Alianguka hizo nini sasa huko kuteleza, kwa nini narudia hivyo? Alianguka mchangani. Tifu. Tifu.